Wavuvi wa samaki. Yesu aliwaita katika hii ziwa ama hii bahari ya Galilaya ama ya Tiberia, lakini sasa wana wasiwasi, wanaona wataangamia. Wakati mwingine twaweza kudhani ya kwamba tunaelewa mambo, nimesomea taaluma fulani, mimi nimebobea katika fani fulani, lakini wakati mwingine tunahitaji Mwenyezi Mungu. Our competence cannot save us. Our know-how, our knowledge might not be sufficient enough to save us in a given situation. Walielewa bahari vizuri, walikumbana mawimbi hata nyakati walipokuwa wanavua samaki kabla ya kuitwa, lakini sasa wanashangaa. Ndivyo tunaambiwa ya kwamba tusitegemee uweza wetu, na ndivyo wanamuita mwalimu. Wakati shida zimekuwa nyingi, tumkimbilie Yesu. Ni mwalimu wetu na sisi ni wanafunzi. Hakuna wakati wote ambapo tutakuwa walimu wa Yesu. Hakuna wakati wote ambapo tutakuwa washauri tunajua kuliko Yesu. Lazima tunyenyekee, tunamuuliza mwalimu, hujali tunaangamia? Upepo huu ni wa ajabu na wa kipekee. Kwa nini maneno anayotumia Yesu kuzima na kutuliza bahari? Anasema nyamaza, tulia. Haya ni maneno mkisoma Biblia, sehemu ambazo Yesu anakabiliana na watu walio na pepo na mashetani, anatumia maneno sawa. This storm was demonic. Aliwaambia tuvuke twende ng'ambo ya pili. Walikuwa naenda kuhubiri, walikuwa pia Yesu ataenda na atatoa mtu mwingine ambaye ako na pepo, wakati wanavuka wavuke waende ng'ambo hiyo nyingine. The demon Satan was not happy. Ndivyo kunatokea ghafla hii dhoruba. Ndio dhoruba hutokea kawaida, is a geographical phenomenon. Lakini hii Yesu anajua is not ordinary, ananiambia nyamaza, tulia. Mahali popote mapepo zinaongea na huwa anaziambia nyamaza, tulia. Hata upepo anatumia the words of exorcism, nyamaza, tulia. Huu pepo unasimamia vizuizi vyetu vya kutangaza habari njema, kufikia ndoto zetu na kufikia maazimio yetu katika maisha. Tuvuke twende ng'ambo. Imetokea katikati. Nguvu za kimaisha ama za kidunia zaweza kutuzuia. Pia sisi wenyewe twaweza kuwa ni dhoruba ndani mwetu, hatujielewi, tunajichanganya, hatuwezi kufikia lengo letu. Nguvu za mwovu shetani. Tunaanza Yesu akianza kazi yake, kwanza anajaribiwa nyikani. Tunaanza kipindi cha Kwaresma. Jumapili ya kwanza ni Yesu akiwa nyikani, anajaribiwa na Ibilisi asitekeleze kazi yake. Ndivyo tunaambiwa tuweze kuwa macho. Yesu alitambua, alikuwa na nguvu na alikuwa na maono, alitambua hizi nguvu zilizokuwa zinataka kuwazuia kutofika ng'ambo nyingine kutangaza ufalme wa Baba yake, kuwaponya waliokuwa na shida tofauti tofauti na kutembea nao katika maisha. Nguvu zozote zile mbaya zikikumbana na za Mungu zinaambiwa tulia, nyamaza, huna uwezo kwa hawa watu. Na mnajua kwa Kiswahili ya maneno yanakaribiana, upepo na pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Mashetani huita mapepo na wingi tunasema upepo. Tumsifu Yesu Kristo. Nyamaza, tulia. Kukawa shwari kabisa. Ametoa neno kama vile naye Yona alirushwa majini, bahari ikawa shwari. Yeye ametoa neno, tamko lake linamaliza mambo yote. Lakini Yesu akashangaa. Yesu nasikia alikuwa amelala na dhoruba ilikuwa na mpaka wanamwendea wanamwambia.
Hujali ya kwamba tunaangamia. Yesu hakushtuliwa sana ama hakushangazwa sana na mawimbi, alishangazwa na mawimbi yaliyokuwa ndani ya wanafunzi wake ya kutoamini na kuwa na mashaka, kwa sababu angalia, wamemwendea wakamwambia, "Mwalimu, hujali ya kwamba tunaangamia?" Na Injili inamalizia inasema nini? Wanasema, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?" So Yesu ni nani kwao? Wamemwendea wakasema, "Mwalimu, hujali ya kwamba tunaangamia?" Baada ya kutuliza dhoruba, wanauliza, "Ni nani huyu?" Wale wamjui ni wanafunzi wake, wamekaa na yeye, wameona maajabu. Hata hapo wale wamemwita mwalimu, aliwaambia, "Tuvuke pamoja nanyi." Wanauliza, "Ni nani huyu?" Tumsifu Yesu Kristo. Nyakati ngapi tumechanganyikiwa katika maisha kwa sababu ya uhaba wa imani ama imani inayoyumbayumba kwa sababu ya msukosuko wa mawimbi na dhoruba katika maisha. Yesu ni nani kwangu? Who is Jesus to me? Ninamalizia kwa hili swali la kushangaza. Wanafunzi wakauliza, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?" Ndivyo ndugu na dada zangu, Jumapili baada ya Jumapili, hata misa za katikati ya wiki, misa za jumuiya, misa za vikundi, misa za kifamilia zinatusaidia tuweze kuelewa imani yetu. Mwaliko wa Yesu tuvuke twende ng'ambo ile ilikuwa ni nafasi ya kufundishwa. They went for a lesson or a lecture. Yesu aliwachukua aweze kuwafundisha, aweze kuwaelimisha, aweze kuwathibitisha katika imani na aweze kuweka imani yao wakfu, kwa sababu alijua bahari, chombo, mawimbi na dhoruba zinatumika kama teaching aids, ziweze kuwasaidia hawa waweze kuwa na imani thabiti. Ndivyo swali la Yesu ni hili: mbona mnaogopa hivi? Je, hamna imani? Niko pamoja nanyi, mumeniita, nimetuliza, na mngali mna wasiwasi. Kwa sababu Injili inasema wakaduaa kwa hofu, wakaduaa ama wakagega. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wakaduaa, wakazubaa, wakazuba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Umeshaona mtu amezubaa, anaanika kambi yote ameenda anagega.